Nguvu kiroho, akinuiza jambo linakuwa. Ndio maana kuna mtu anaweza akaombea hata kama ni maji yako umekuja nayo, akiyashika tu akayaombea, ile nguvu aliyo nayo anainuiza kwenye yale maji, ukiwa unapokea ukombozi kupitia maji yale yale yalikuwa ni ya kwako, ila ameomba tu. Nini amefanya? Ameweka roho ya uponyaji ya miujiza kwenye maji. Ukinywa miujiza inafanyika. Ni lazima awe ni mtu ambaye amebeba nguvu za kiroho, na nguvu hizo haziji kwa kula maembe, kwa kula mihogo, kwa kulala, kwa kukoroma, zinakuja by prayer. There is fasting prayer, fasting prayer, fasting prayer, fasting prayer, fasting. Unapewa hiyo nguvu. Kwa kadiri unavyomtafuta Mungu ndivyo unakuwa na nguvu. Kadiri unavyomtafuta Bwana ndivyo Mungu anakupa nguvu zaidi. Ndio maana kuna mtu ambaye akishakuwa na